Yaani ulikuwa umelala?
Ndiyo.
Usingizi kabisa?
Hey, si usiku wa kulala. Ulitaka nifanyaje?
Kama unaamini kwamba kijacho ni kwenda kushuhudia mimba Loveness akiwa ameipata kutoka kwa Kelvin, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Na kama pia utafurahi kusikia taarifa za kwamba Loveness ana mimba, basi onyesha upendo pia kwa kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii hapa, ikiwa ni ishara ya kwamba wewe ni mmoja tu ambao watakuwa na furaha sana pale siku ambapo utaona Loveness akiwa na mimba, kwa sababu ni moja kitu ambacho tunakisubiri kwa hamu sana, na yalikuwa ni mategemeo pia watu wengi kwamba ipo siku moja Loveness aweze kuja kumzalia Kelvin. Ni moja kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu sana. Sasa watu wengi naamini watakuwa wamefurahishwa na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Furaha inazidi kurejea kwa Kelvin pamoja na Loveness, na yale changamoto za hapa na pale, kukosana mara nyingi, sasa hivi hatuzioni tena, na hii ni kutokana na kwamba Loveness pamoja na Kelvin wameamua kubadilika, pamoja na kwamba wanataka kuendelea kuhakikisha kwamba wanajenga familia iliyo bora zaidi. Kwa hiyo sasa hivi kifuatacho ni kwamba familia inazidi kupata furaha. Kelvin kilichobaki ni kuweka masuala kwenye kampuni yaende sawa na aweze kuhakikisha kwamba maadui wote wanashindwa vita, ili mwisho wa siku tuweze kwenda kushuhudia ndoa ikifungwa, kwa maana tayari inaonekana dhahiri kabisa kwamba mambo yameshaanza kuiva. Sasa wameshaanza kuonjeshana. Kifuatacho sasa ni kushuhudia kile zao la kile ambacho wanakifanya sasa hivi, kwa maana ya kuweza kupata mtoto. Of course naamini watu wengi sana watafurahia kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona kwamba Kelvin baada ya muda mrefu sana wa kuhustle na Loveness, baada ya ups and down nyingi sana, lakini baada ya kukaa na Loveness pia kwa muda mrefu na kuzoeana, hatimaye sasa wameanza kufanya kile kitu ambacho wengi tulikuwa tunakitarajia na tulikuwa tunakitamani sana waweze kukifanya. And this time inaonekana kabisa kwamba kila mmoja ana enjoy, anafurahia. Bila shaka tumeona Loveness kwa jinsi ambavyo anafurahia, lakini the same pia kwa Kelvin ambaye tunaonekana pia naye anafurahia, na ni kama vile love sasa kamnogesha Kelvin kiasi kwamba Kelvin anataka kila siku sasa mtoto kike ahame kutoka kwenye chumba cha mama yake na kwenda kulala na mwamba mwenyewe, ili mwisho wa siku jamaa aweze kuwa anajichukulia kile ambacho anastahili kupewa. Sasa ni furaha zaidi, ni furaha ambayo inazidi kuendelea wakati wote tunazidi kutazama na kuona upande wa pili kwamba mambo yanazidi kuwa yanaenda vibaya zaidi, kwa maana tunaona Tina ambacho kinamkuta sasa hivi. Right, kama Tina angekuwa anashuhudia kila ambacho anakipitia sasa hivi Loveness, enjoyment anaipata Loveness, lakini pia Kelvin furaha alionayo, basi moja kwa moja huenda ingepelekea Tina kupata wivu sana, lakini kwa sababu hajui chochote ambacho kinaendelea kule, ndio sababu ambayo inamfanya mpaka sasa hivi anazidi kupambana na kutafuta, pengine anaweza kupata nafasi kwa Dennis, lakini still tumeweza kuona kwamba bado nafasi ni ngumu sana kwa upande wake, huku mambo yanazidi kuonekana kwamba yanakuwa mabaya zaidi. Lakini Dennis pia hatujui mpango wake mpaka sasa hivi umeishaje, lakini naamini kabisa kwamba kwa furaha alionayo sasa hivi Kelvin ni mtu wa kufanya vitu kwa maamuzi yaliyo sahihi. Yani kiufupi anakaa chini anafikiria Na kufanya kitu bila kukurupuka, na tunaamini kabisa kwamba sasa hivi anaenda kufanya maamuzi ambayo yataenda kuletea matokeo chanya. So this time yale yote ambayo pengine tulikuwa tuna wasiwasi nayo kwamba huenda yasiende kutimia, yote tunayaweka pembeni kwa sababu furaha inazidi kutawala kwa Kelvin, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua. Ndio maana jamaa mambo yake mengi yalikuwa hayaendi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba muda huu mambo yanazidi kwenda. So kama ni miongoni mwa watu ambao unafurahia vile Loveness pamoja na Kelvin penzi lao lilivyo sasa hivi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini in case kama ni mmoja watu ambao unaamini kabisa kwamba yajayo yanafurahisha kati ya Kelvin na Loveness, pia subscribe. Lakini mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu kwamba je, wewe unadhani kwamba ni muda sahihi wa Kelvin na Loveness kupata mtoto au sio muda sahihi? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya video hii hapa hivi, lakini usisahau kusubscribe alafu ndio ujiweke comment yako.